Kwa muda mrefu tatizo la mabadiliko ya anga limekuwa donda sugu kote ulimwenguni, hali inayosababishwa na ukataji msitu kwa minajili ya kuni na makaa pamoja na shughuli za kilimo na biashara ya mchanga karibu na vyanzo vya maji vimesababisha kunyauka kwa chemichemi za maji katika maeneo ya Pokot Magharibi pamoja na kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Acknowledged that most of their homes, they don't, the trees has been highly depleted and the neighboring forest. They have also acknowledged that the water level, the capacity of water has reduced from the time of immemorial. Also, they have accepted that the biodiversity of fauna and is has reduced. The sound of frogs, which they used to hear a long time ago, is nowhere currently.
Tulizuru mtaa wa Kanyerus ulioko mita chache mpakani mwa Kenya na Uganda katika kaunti ya Pokot Magharibi, na hapa biashara ya kuni, makaa na mchanga imenoga baina ya mataifa haya mawili.
Sasa hii nauza tu 150. Wanaleta ya Kenya, lakini hiyo ya Kenya naye pia ya Uganda ni kama 150. Hata mtaona saa hiyo pesa ya Uganda sio ya Kenya.
I really seriously want to start beekeeping apiary here. So to benefit from this flora, there is a lot of flora here. There is water also.
Hali hii imechochea uharibifu wa chemichemi za maji katika maeneo ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet, ambapo takriban ekari 20,000 za maeneo ya chemichemi ya maji imeharibiwa pakubwa.
Is that we are trying to tell the community, let's discourage the issue of deforestation and even harvesting of sand, because you realize these activities that are being done, even charcoal burning, they are really, really affecting these water catchment areas and these wetlands.
Wataalam kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ushirikiano na jamii husika wameanzisha mikakati ya kukabiliana na tatizo hilo kwa kuanzisha mipango ya upanzi wa miche katika eneo la Sing'ore, kaunti ya Elgeyo Marakwet na pia Kanyerus, miongoni tu mwa jitihada za kuhakikisha chemichemi zimerudisha maji yake.
So on the issue of firewood and charcoal burning, yes, we cannot run away from it. It's happening around this area. And the reason we realized is because these are corridor, migration corridor between Kenya and Uganda. And what you are doing with the local community here, we are trying as much as we can to make sure that we are creating the necessary awareness among the residents of this area, and even putting measures in place, talking to the county to put the relevant measures in place, like having people who can be able to prevent those people who are trading along this corridor, the transit corridor, to ensure that this charcoal burning and the firewood are not being taken to other countries.
Hata hivyo, kati ya wakazi, pilkapilka hizo zimeanza kuzalisha matunda na wakazi wanatumai vyanzo vya maji na chemichemi ambapo wanaimani kuwa zitarejelea hali yake ya kawaida. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.